Zaburi 103.
Zaburi 103 mstari wa 13 inasema, kama vile Bwana ahurumiavyo watoto wake, ndivyo ahurumiavyo wamchao.
Zaburi 9.
Zaburi 9:11 inasema, mwimbieni Bwana akae Sayuni, yatangazeni kati ya makutano yake. Nijaposema kwa lugha kushinda malaika, nikiwa sina upendo, mimi ni kitu bure. Nijaposema kwa lugha kushinda malaika, nikiwa sina upendo, mimi ni kitu bure. Upendo hauna chuki, upendo hauna choyo, upendo hauna wivu, upendo hauchoki.
From Jesus Liberation Church, ready to present a memory verse and a song. Be blessed. John chapter 3, verse 16, it says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life." John chapter 3, verse 16, it says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life."
Nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru. Na Yesu, na Yesu, nimekombolewa, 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 nimekombolewa. Na Yesu, na Yesu, nimesamehewa, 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 nimesamehewa. Na Yesu, na Yesu, nimeinuliwa, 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 nimeinuliwa. Na Yesu, na Yesu, nimekombolewa, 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 nimekombolewa. Na Yesu, na Yesu.
Kwa hivyo asubuhi ya leo ama mchana wa leo, shukuru Mungu Bwana ni mzima, pamoja na jamii yangu tumelindwa na Bwana. Wiki nzima imeisha tukiwa ndani ya Kristo. Sema amen. Pia nashukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambao ameweza kukuja katika nyumba ya Bwana. Acha Mungu azidi kuwabariki na kuzidi kuwatendea mema. Amen. Kila mmoja ni wa muhimu na tunahitajiana mmoja hadi mwingine. Sema amen. Unahitaji mmoja hadi mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila wewe hauwezi, bila mimi, bila wewe siwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wewe na mimi na wewe unahitajika, unahitajika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu akubariki na azidi kukuzidishia, zidi kusimama na kutembea ndani ya Kristo. Sema amen. Zaidi ya yote, upendo uzidi kudumu ndani yako, maana huo upendo tu ndio tuliachiwa na Bwana. Sema amen. Ninawapenda na Mungu awabariki. Sitaki kuendelea sana kwa sababu ya muda. Taka tu tukasimame ili tukamlete mtumishi wa Bwana ambao ni reverend wetu. Simama tu kwa miguu yako kumheshimu Bwana. Haleluya. Taka ukaweke makofi yako mazuri yanapokuja. Piga tu makofi yako mazuri. Haleluya. Piga tu makofi mazuri. Piga, piga, piga. Haleluya. Amen.
Basi mpigieni pia mrembo wangu makofi. Sioni haya kwa Bwana. Tenzi 82, 82 tenzi.
Bwana kwa kila kipindi ambacho kimepita, na Bwana sasa tumefika kipindi cha neno. Naomba Bwana neno lako linapokuja kwetu, Bwana uongee na sisi. Wengine Bwana tumeingia hapa tumevunjwa moyo, wengine Bwana tuko hapa tuko na mambo mengi tu ambayo yanayotufuata, lakini naomba Bwana kupitia kwa neno hili kwamba utatuliza mioyo, utafungua mioyo, suluhu ya mambo ambayo Bwana yanayotuandama, jibu litapatikana. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, na kanisa liseme Pigia Bwana makofi.
Amen.
Naomba tukae, naomba tukae. Kisoma kitabu cha Zaburi 11 na mstari wa 3.
Tasoma katika jina la Yesu.
Iba.
Zaburi 11 mstari wa 3. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? 4.
Tosha. Mpaka 3 peke yake. Rejelea tena.
Zaburi 11 mstari wa 3 inasema hivi: kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Bwana asifiwe. Hilo ni swali ambalo tunaulizwa. Misingi ikiharibika, mwenye haki wa Bwana atafanya nini? Wakati mambo hayaendi vile unataka, wakati mambo hayaendi vile tunataka, mwenye haki wa Mungu atafanya nini? Misingi. Nikitazama, tunapoongea juu ya misingi, tunaongea juu ya nguzo ama base. Bwana Yesu asifiwe sana. Msingi ndio kila kitu katika maisha yetu ambayo tuko nayo. Maisha niliyo nayo na maisha uko nayo inatokana na misingi ambayo iliwekwa na mtu fulani. Jina la Bwana lipewe. Misingi wakati wowote, hata nyumba inategemea ule msingi ambao umewekwa kushikilia hiyo nyumba. Msingi, ukifanya michezo na msingi umeharibu kila kitu. Kwa hivyo msingi ni kitu cha muhimu wakati wowote unapoweka nguzo, unapofanya base, mahali unaweka msingi. Usipoweka msingi mzuri, inaweza kugharimu mambo mengi zaidi. Msingi usipowekwa mzuri, wakati mwingine unaweza kuleta hasara kwa kile ambacho utawekelea juu ya ule msingi. Na maandiko yanasema msingi ukiharibika, mwenye haki wa Bwana atafanya nini? Haleluya! Wengi misingi yetu ambayo tuko ndani inatokana na wale ambao waliotutangulia. Bwana asifiwe sana. Misingi, hata huduma hii, misingi ambayo tutaiweka sisi ita determine the future of this ministry. Future of your children will be determined by the foundations you have laid. Hallelujah. Hallelujah. Foundation. Kuna umuhimu sana wa kuangalia ni msingi aina gani unauweka leo. Mpenzi ndugu yangu, angalia sana msingi.
Tumeangalia katika runinga, wale ambao mmeangalia news wiki hii, tumeona manyumba ambayo hayajawekwa msingi vizuri yakiporomoka. Si kweli? Na wakati unaweka msingi lazima ujue huu msingi unauweka wapi. Kabla hujaweka msingi lazima ujue pale mahali pako vipi. Amen. Kwa hivyo msingi ni kitu cha maana sana. Hata wakati mwingine ninapotazama watu, ninapokaa na watu, wakati mwingine inanieleza ule msingi uliowekwa katika maisha yako. Labda kuwa kwako vile ulivyo na tabia zile uko nazo inatokana na msingi ambao uliolelewa nao. Isipokuwa ni wachache sana ambao huingia ama hubebwa na mambo na wakatoka katika msingi. Na kwa sababu watu wengi hawajawekewa msingi ama hawajaweka msingi mzuri, wengine hufika miaka na wanafika kiwango cha kuanza kulia. Kama ni sisi tuliookoka, wakati wa nyuma tulikuwa na watu walikuwa wanasimama wanatuambia, wanaimba nyimbo wanasema, Bwana wangu ulikuwa wapi? Shetani akanimalizia mali, ujana wangu. Nafikiri mnaweza kukubaliana na mimi. Kuna watu wamekuwa kiimba hivi, uliza kina Johnson, Bwana wangu ulikuwa wapi? Shetani akanimalizia mali, meno zangu zikaenda, ujana wangu ukaenda. Kuna watu, mpendwa, ili tuepukane na mambo ya kuja kesho kutwa, tuanze kujutia maisha tulio nayo, ni lazima tugharamike, kwa sababu msingi wa nyumba yako kama hujauweka vizuri utakugharimu. Lazima uweke msingi mzuri. Afadhali uchukue muda mwingi kuweka msingi kuliko ukimbie mbio mbio uweke kitu ambacho kesho hakitasimama. Amen. Ndio maana mimi nasema hapa, misingi ya huduma hii iko katika neno la Bwana na katika maombi. Lazima mpendwa, mimi na wewe tujibidishe, kwa sababu maandiko yanasema tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka siku hizi za leo, wenye kuuteka ufalme ni wenye nguvu. Jina la Bwana lipewe sifa. Misingi. Misingi. Leo unaweka misingi gani hata kwa familia yako? Unaweka misingi gani hata ndani ya nyumba ya Mungu? Unaweka misingi gani kwa kizazi chako? Wakati mwingine tunaangalia leo hii watoto wanaposoma, watu wanagharamika sana. Wana mambo mengi lazima wafanye kwa sababu ya wale watoto. Kusudi likiwa mzazi anafanya hivyo ili baada ya masiku, baada ya miaka, atajua mtoto huyu nilimwekea misingi mizuri. Na kwa sababu ya misingi mizuri, matokeo mazuri. Misingi mibaya, matokeo mabaya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kanisa la Mungu leo itakutegemea wewe, itanitegemea mimi. Ndiposa maandiko yanasema misingi ikiharibika, mwenye haki wa Bwana atafanya nini? Misingi ikiharibika. Leo watu wengi misingi yao ya imani imeharibika kwa sababu yale yamejazwa ndani yao, wameingizwa vitu ambavyo havileti uzima, wamekimbizwa hapa na pale, wakawekwa vitisho. Haleluya, haleluya. Wapendwa, lazima tujue misingi yako unaiweka vipi? Misingi yako umeiweka wapi? Misingi yako lazima uiweke kwa neno la Mungu.
Nikinena na watu na nikawa nawaambia, ukiangalia Yohana 8 mstari wa 31,
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi
Yesu akawaambia wale Wayahudi walioamini,
walioamini, nyinyi mkikaa katika neno langu
nyinyi mkikaa katika neno langu
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mkikaa wapi? Katika neno. Kwa hivyo shida nyingi ambazo tunaziona leo hata kwa wateule wa Bwana ni kwa sababu watu wengi hawakukaa katika neno. Amen. Ambia mwenzako, ondoa maneno ukae katika neno. Waambie kwa ujasiri, ondoa maneno ukae katika neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya watu kutolewa katika msingi, msingi wa imani ni sisi tukae katika neno, ni sisi tutembee na huyu Mungu. Huo ndio msingi wa kanisa, watu wakae katika neno. Na wakati neno la Bwana litakaa ndani yetu, huo msingi utatusaidia kufanya mambo ambayo yataleta utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati tumekosa msingi wa neno la Mungu, ndani yetu kutatokea kitu kingine tofauti. Amen. Mtu anapolikosa neno ndani yake atabeba nini? Maneno. Amen. Kwa sababu amekosa neno, amekosa msingi wa kile ambacho Mungu ametupatia. Anasema misingi inapoharibika, mwenye haki wa Bwana atafanya nini? Wale ambao ni wateule, wale ambao wanamjua Bwana, mwenye haki wa Mungu anapokosa mwelekeo, ni nini kitakuwa? Leo tukiwa watu wa Mungu, tukiwa wana wa imani, lazima tusimame, tusije tukaondolewa katika misingi yetu ya neno la Bwana, tukabebwa na vitu ambavyo havina uzima. Watu wengi wamejiachilia na wakakoseshwa ile misingi ya kweli. Amen. Misingi yetu inajengwa katika misingi ya mitume na manabii. Na misingi hii ambayo tulio nayo hii haitokani na kitu kingine, inatokana na neno la Mungu. Amen. Nionyeshe mtu ambaye yeye mwenyewe ndani yake neno la Bwana liko na nafasi. Nionyeshe huyo mtu na nikwambie maisha yake. Nionyeshe mtu ambaye ndani yake hakuna neno na nikwambie huyu mtu ni aina gani. Uliza mwenzako, wewe ni aina gani? Maana wakati mwingine unaweza kuwa unatazama na ndani yako kile ambacho unachokuambia hakina msingi. Na maandiko yanasema neno la Bwana ndio msingi, neno la Bwana ndio ngome. Okay, tukiangalia mfano mwingine katika kitabu cha Luka mlango wa 6, Luka 6 mstari ule wa 43. Angalia hapo Luka.
Luka 6
Kuanzia hapo.
Mstari wa 43, tutasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa maana hakuna mti mzuri uzaao matunda mabaya,
Kwa maana hakuna mti mzuri unaozaa matunda mabaya,
wala mti mbaya uzao matunda mazuri.
Endelea kusoma.
44. Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake.
Mti hutambulikana kwa matunda yake. Ina maana kwamba naongelea juu ya misingi. Tunapoweka mbegu mbaya hata pia kwa shamba haiwezi kuzaa vizuri, haiwezi kumea sawa. Endelea kusoma.
Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu.
Maana
45. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema,
Mtu mwema katika hazina yake njema hutoa yaliyo mema.
na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu
Kwa kuwa mtu
kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Msingi. Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi nisemayo?
Sikiza, bado tunaulizwa swali, kwa nini tunamuita Bwana Bwana na hatufanyi yale ambayo yeye aliyetuagiza, ambaye ni Kristo Yesu?
Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitakayoonyesha mfano wake.
Kila mtu ajaye kwangu
Mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto ulishuka nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri.
Ndio.
49. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi, mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa.
Basi Bwana tuko sawa. Tumeona mfano wa watu wangapi? Wawili. Na tumepatiwa mfano wa nyumba. Watu hawa wawili, mmoja akaweka msingi vizuri, maji yakaja, maji haikuweza kubeba ule msingi. Huyo ni wa kwanza. Waka ziliosha ule msingi na kuosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaongelea juu ya msingi. Lazima mpendwa uwe na msimamo mzuri katika Bwana. Lazima tuwe watu ambao tunasomeka vizuri. Watu wengi kwa kukosa msimamo wamebebwa na upepo. Wakati dhoruba za majaribu zimeingia, wengi wamebebwa, lakini walioweka misingi yao kwa Mungu wamesimama. Bwana asifiwe sana. Misingi yako leo umeiweka wapi? Swali linabaki, misingi ya mwenye haki ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mchana wa leo wapendwa, tunapoishi maisha mazuri katika Bwana, tunapomwishia Mungu wa kweli, hawezi kutuacha. Amen. Haijalishi tunapitia hali gani, unapitia hali gani, lakini Mungu ambaye tunapomtumikia na tunapomwishia yeye, kwa sababu ni wa kweli, atatushindania. Misingi, weka misingi mizuri, kuwa mtu ambaye unaeleweka, kuwa mpendwa ambaye unasomeka vema. Usio watu wanapokusikia wanasema huyu mpendwa ni hivi hivi. Unajua pia watu wakianza kusema wewe ni hivi hivi, ina maana kwamba una maswali. So we must change. Amen. Ile msingi, unaona kwa mfano leo hata wale watoto tunawazaa wengine wetu, kuna watoto wamezaliwa katika jamii na hawa watoto hajui baba yake, hajui nani, hata mamake mwenyewe ile mimba aliipata na hajui alipewa na nani. Wanaongea mambo ya kigeni. Alipoanza mambo yake mengine akapata mimba, maana huyu mtu misimamo hakuwa nayo, kila mahali anaweka macho. Mbegu ilipopatikana hakujua ilikuwa ni ya nani. Mtoto amezaliwa anasema lakini anafanana na fulani, anafanana na fulani, kwa sababu hiyo hiyo siku watu watatu walipita. Sasa mtoto hajulikani ni yupi, mbegu ilitokana na nani. Mtoto anapokuja hajulikani babake ni nani.
Misingi. Siku zote mtoto anabaki akiuliza, mama nipeleke kwa babangu anapokuwa, au unapeleka wapi? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. It is good uwe na misingi, na misingi ambayo ni ya kiungu. Kuweka misingi iliyo thabiti. Amen. Hata hapa kazi hii imetoka mbali, lakini kwa sababu kuna watu wamemaanisha sisi tutafanya hii kazi kuwe mvua kuwe jua, maana wameweka misingi yao, na wakisema sisi tunataka tumuone Bwana, hata kama itachukua muda, lakini lazima tumuone Bwana. Sema amen. Misingi ya mwenye haki. Lazima utazame misingi ambayo unaiweka leo, ile misingi yako, je, kesho italeta matunda gani? Misingi mbaya, matunda mabaya. Misingi mizuri, matunda. Simama juu kwa miguu yako. Hakuna mtu anaweza kuwekea misingi yako vizuri. Ni wewe uweke misingi yako vizuri katika Bwana. Amen. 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 Lazima tuweke maisha yetu vile tunataka. Tusimame juu. Bado mama, nimesema tusimame.
Niko mbele zako.
Maisha yangu wayajua vema Bwana.
Wanijua, vema Bwana, wanijua vema Bwana, niko mbele zako.
Jua maisha yangu wayajua vema Bwana.
Wanijua, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, niko mbele zako.
Wanijua kanisa lako.
Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, niko mbele zako.
Nataka umwinulie Bwana mkono yako, mwambie Bwana unajua. Wewe ndiye unajua maisha yako. Wewe ndiye unajua maisha ambayo uko ndani. Unajua misingi ambayo ni matunda ya misingi Bwana iliyowekwa. Jehova, tunakuomba kwamba Bwana utatusaidia, Bwana utatushika mkono, Bwana utatuwezesha. Kila misingi ambayo Bwana imewekwa juu ya maisha yetu, ambayo Bwana ikuinui, ambayo Bwana kuitukuzi, tunaishusha chini, tunaishusha chini kwa jina la Yesu. Tunaombea maisha yetu, tunaombea maisha yetu, tunaombea maisha Bwana wengine wetu. Kunayo maroho yamekuwa yakiandama watu wako, ni kutokana na misingi iliyowekwa, na sasa tunaishusha, na sasa tunailemaza katika jina la Yesu. Kila misingi ambayo Bwana ikuinui, tunasimama kinyume nayo, nasimama kinyume nayo. Kila misingi ya nguvu za giza, ya nguvu za giza, tunaikamata, tunaikamata, tunaishusha chini, tunailemaza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia maisha yake, achilia maisha yake kwa mamlaka tuliyopewa na Bwana. Tunakamata kila roho, tunakamata kila ufalme, ukashushwe, kavunjike kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ushindi na ukombozi kutoka juu. Pokea sifa Bwana, kwa jina la Yesu tumeomba. Pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi. Reko boshata, reko boshata, reko boshata la masa. Haleluya. Sijui misingi ya aina gani iliwekwa kwako. Kuna misingi inatatiza maisha yako. Kuna misingi ambayo hata unapoulizwa huwezi kueleza ni kwa nini mambo yako vile yalivyo. Ni kwa sababu ya misingi ambayo iliwekwa. Wengine Wamejiingiza wao wenyewe, na hiyo misingi inawatatiza. Uko hapa, kimbia hapa mbele, tuvunje hiyo misingi. Unajua ni misingi aina gani ambayo imewekwa kwa maisha yako? Kuna vitu vinaharibu katika maisha yako. Leo uko hapa, songa hapa mbele tuombe. Wanijua vyema Bwana, mimi wanijua vyema Bwana,
Niko mbele zako.
Oh, wanijua vyema Bwana,
Wanijua,
wanijua vyema Bwana. Wacha, achana na vyema Bwana,
wanijua niko mbele zako.
Kanisa, nyorosha mikono.
Wanijua
Vyema Bwana,
wanijua vyema Bwana,
wanijua vyema Bwana. Iko misingi inavunjika, misingi inavunjika. Kuachilie, zikuachilie, zikuachilie anga la maisha yako, anga lako lililofungwa, lililokamatwa, sasa ninakutoa ndani ya misingi, ya misingi uliyoweka ndani kwa jina la Yesu. Na kuachilia utakaso, naachilia utakaso. Takasika, takasika, takasika kwa jina la Yesu. Kila misingi.
Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mungu. Nguvu za shetani.
Wewe ni mwokozi wangu, wewe ndio mkombozi wangu. Unitakase Bwana, unitakase, unioshe kila misingi, kila misingi itoke ndani yangu, Misingi ambayo imewekwa, misingi ambayo imewekwa
Kila misingi itoke ndani. Misingi ambayo iliwekwa itoweke Jina la Yesu.
itoweke kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Toka!
Kwa jina la Yesu.
Wewe pepo mchafu, tumekutambua, tumekutambua. Jina la Yesu liko juu ya majina yote. Jina la Yesu liko juu ya majina yote. Jina la Yesu likutakase. Jina la Yesu likutakase. Anaweza,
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 asifiwe, amefufuka, kifo anaweza, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu anaweza.
Sikiza, sikiza mpendwa, kuna misingi, kuna vitu ambavyo umejiweka ndani ambavyo vinaleta shida kwa maisha yako. Kuna mambo ambayo wengine wamefanya maagano, na kwa sababu ya hayo maagano yanaweza kutatiza maisha yako, yanaweza kutatiza jamii yako. Leo ni ujitoe kwa hiyo misingi, jitoe kwa hayo maagano, jitoe kwa maagano. Hiyo misingi italeta hasara kwako na kwa watoto. Jitoe kwa hiyo misingi, misingi, misingi ambayo umewekwa ndani, hauelewi. Kuna vitu unafanya kwa sababu unaviona ni kawaida. Hiyo ni misingi ambayo unaweka ndani na italeta shida. Uko hapa, acha kujipotezea muda. Njoo tuombe, kimbia hapa tuombe. Hiyo misingi ina shida, njoo hapa tuvunje misingi, madhabahu ambayo imeinuliwa. Kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe umejiingiza bila kujua, na leo ni wakati wako ujitoke kwa hiyo misingi. Kimbia kwa madhabahu, usalama wako uko hapa. Nasema usalama wako uko hapa.
Wako uko hapa. Alipo Yesu yote yanawezekana. Yesu yote Inua mikono mbele za Bwana. Kama umeketi kuja mbele. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila misingi, kila misingi imewekwa juu yako, nasimama kuvunja, nabomoa, natenganisha kila msingi, misingi, maneno yaliyonenwa juu yako ninabadilisha, ninabadilisha kila neno limenenwa juu ya maisha yako, ninabadilisha, ninabadilisha misingi, misingi kila misingi. Leo tunatangaza, leo tunatangaza katika jina la Bwana. Kila misingi, kila misingi ikavunjike, misingi, misingi aina yote, mizizi iliyoinuliwa juu yako, maneno iliyonenwa, mambo yawe mapya, mambo yawe mapya. Pokea sifa Bwana kwa jina la Yesu. Nakamata, nakamata kila misingi, kila misingi, kila misingi, tunavunja kila misingi ambayo Bwana watu wako imeinuliwa ndani yao, tunaishusha chini, tunaishusha chini, tunaitangazia haina uwezo, haina mamlaka na mtumishi wako huyu na mtenganisha kuanzia leo. Bwana, mambo mapya yachipuke ndani yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono kanisa, inua mikono kanisa, inua mikono kanisa, inua mikono mbele za Bwana. Kila maneno yaliyonenwa kinyume na watu wako hawa, kinyume na kanisa lako, natangaza mabadiliko, natangaza mageuzi, natangaza mabadiliko leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watu hawa Bwana nimewatenganisha na kila misingi yote ya kimapepo ikavunjike, ikavunjike.